Umesikia kuna maneno tunataka kupromote Gikaria akuwe senator wetu. Umesikia hiyo maneno? Basi simuwekee nyimbo kidogo.
Mapangale, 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 mapanga, wewe mapangale,
Hii ni ya town.
Asante sana DJ. Na nikwambie DJ, unajua nilikuwa nakuja kukukosoa kwa sababu naona Mkikuyu akikuja unaweka ngoma ya Wakikuyu, Mkale akikuja unaweka ya Wakale, lakini mimi umekuja ukaniwekea si namna hiyo. Kwa hivyo peke yake DJ, hiyo peke yake kwa kujaribu kurekebisha 5,000 hivyo tu. Karibia hapa tumalizane, eh? Hakunanga hata story ya kesho, na nikikupatia unahesabu balance unanirudishia. Yako ni ngapi? Eh? Pole na wewe, wacha mambo yako. Ala, si umenipea do? Ah, ndio hii. Hesabu nimekwambia 5000 unirudishie hiyo ingine. Fanya fasta wewe, wacha kutetemeka juu ya 5000.
mapangale, mapangale,
Eh.
mapangale, mapanga, wewe mapangale,
Wewe nipe change wewe. Haya, asante sana DJ. Asante sana. God is good and all the time. Hebu tusalimiane kwa hewa. Watu ya Rongai, kuna nini? Mmechoka ama namna gani? Watu ya Rongai, hamjambo? Watu ya Rongai mpo ama mpo? Akina mama hai, wazee hebu tugurume, vijana hebu tusikie sauti. Asanteni sana. Sasa nataka nimalize hii na mimi ni haraka haraka, kwa sababu kwanza hii group yenye imesimama hapa na mafirimbi na nini, hebu kujeni hapa. Kuje, hivyo tu. Tusiongezeke. Sasa mnaharibu story. Sasa si unaona? Sasa haya tuketi sasa, nyinyi mkae. Ni hivyo. Asante. Haya. Watu ya Rongai hamjambo. God is good and all the time. Haya. Mimi nataka nianze ba kuja. Unajua watu wana hapa wa Rongai mnatutisha tisha hapa, sijui na Samson wenu. Hata sisi kule Nakuru Town East tunajivunia huyu naye ako sawa ama yuko sawa. Haya, sasa nimesema ukipiga firimbi hakuna kakitu. Kwa hivyo wewe tuli. Si tumekubaliana? Huyu kijana ni kijana wetu anaitwa Ba kutoka pale ghetto mtaani, na ninashukuru sana kwa sababu Ba wewe enda alafu ndakuita. Saa zile nione kama unajua tutafanya mwereka hapa kati yako na Samson. Huyo jamaa tunaambiwa sijui mrefu, sijui kuliko. Si namna hiyo? Watu ya hapa mwanzo niwaambie, tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Chebor. Chebor ambaye ametualika hapa. Na sitasema mengi kuhusu Chebor kwa sababu ya kazi ambaye nyinyi wenyewe mnajua. Iko haja niwaambie ile kazi Chebor amefanya? Si mnajua? Kwa hivyo tunashukuru sana Chebor kwa mwaliko wako. His Excellency, Her Excellency the Governor. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa Susan Kihika wa Karura. Yeye ni mchapakazi. And I want to say thank you very much Susan, kwa sababu unajua alikuja hapa akaanza katapatapa, akaanguka, akarudi kutoka hapo akainuka, akawa speaker. Nyinyi nimewambia mkiongea tena sasa ninapunguza penye nilikuwa nimeweka, nimekata saa mbili. Si tumeelewana? Kwa hivyo nyinyi mtulie. To say gavana wetu, mimi sitasema mengi kwa sababu namjua na ile kazi nzuri anafanya. Yaani ukienda kila mahali unakuta mradi kila kona ya county. And I want to thank you, Madam Governor. Wewe si mtu ya kuchagua, you come from Bahati, lakini miradi anaweka kwa sub county zote 11. Tupigieni gavana wetu makofi. Sasa hapo nimerudisha hiyo saa mbili.
Sawa sawa. Kwa sababu ya makofi. Unajua mimi kule kwangu ninataka kaa nimejipanga. Kwa tent wale row ya kwanza ni majamaa wangu. Hata kabla sijasema kitu, makofi. Kwa sababu wanajua ninalipa. Nikitaja jina, makofi. Na unajua makofi huambukizana. Si namna hiyo? So I want to say, Madam Governor, thank you very much for the good work ambaye unafanya. Kwa sababu haubagui hata pahali haukupewa kura, lakini ulipewa karibu kila mahali. Huyu alisimama hapa na alipata kura marudufu. Na ni si mnamjua? Na si yako sawa? Lakini tuachie hapo kwa sababu nikiendelea zaidi kuna jamaa anaitwa Kiongozi Mboro ataniletea shida. Ati ninaanza kusema wife yake ni msmart ama ni mrembo. Hivyo niseme Susan, thank you very much for the good. Sitasema mengi, Bwana DG, asanti kwa kuwa DG wa kweli ambaye hana maneno. Hata madam akikuwa wewe unashikilia na unapiga job ile inatakikana. MCA wa hapa alipewa makasi siku ingine anyoe nywele. Eh? Oh, hiyo sasa hapo nimerudisha ile, sasa imerudi ile. Sasa namna hiyo. Kwa hivyo MCA wa hapa ninasema ni asanti kwa sababu ile mambo yote amesema na nimesikia ukiongea mambo ya maji na mambo mengine, nitakuacha wewe na Madam Governor mtaweza. Nikubalieni tu, mimi nilipoitwa hapa nikatike, nilipewa kasichana kakatike na mimi, kakaanza kunipiga mamove zile za kikale za muziki, eh? Ah, sio mapanga leo, wewe wacha. Sasa mimi nikashindwa. Wewe hebu jiulize, ukipewa 1 minute na president, yani mumeingia kwa lift na yeye amekuja ameingia, utamwambia nini within 1 minute? Hiyo 1 minute si utajitetea haraka haraka na umwambie mimi kama mimi ni mwanafunzi sijalipiwa school fees, sijafanyiwa nini, sijafanya. By the time anapiga 10th floor, wewe ushasema mambo ya. Nataka kualika June pamoja na ninaambia they are twin sisters. June, msichana ambaye ako form 2. Alipokuja mimi nikashikanishwa na yeye, nikakauliza unaitwa nani? Akaniambia June. Na uko klasi gani? Nikamwambia sasa wewe unaona Ruto amefanya nini? Na mimi nataka kama mnajuaga kazi Ruto amefanya within 2 years. Sijui kama mnajua. Lakini June, kitu ya kwanza tu nilipomuuliza June, nani rais amefanya nini? Akaniambia rais in that only 2 years, miaka 2 peke yake. Sijui kama mnaelewa. Alipunguza gharama ya chakula kutoka unga, umesikia teacher hapa akisema kutoka kule ikitere, na unajua our president is very deliberate. Very, na anajua kwenye anaenda, na anajua pahali analenga, na anajua ni matokeo yake ni gani. Akasema hatuta kusubsidize maneno ya consumption, akasema nipunguze gharama. Mumeambiwa ya fertilizer. June, uko wapi wewe? Mbona nakumisi hivi, my daughter? Where are you? Mimi June nilipomuuliza akaniambia ukipitia kwa agriculture peke yake rais, ile vitu amefanya kwa ukulima, maziwa mmeambiwa imeteremka, mahindi kutoka magunia milioni 40. Ni wewe ulikuwa kwa nini unakaa tofauti? Unajua sasa wewe unanichanganya. Sasa hii ndio maneno ya matwins kuja kuchanganya mtu. Huyu ndio ndio huyu. Huyu ndio mimi nilipenda sana. Huyu. Lakini nikaambia ako na twin sisters. Huyu mwingine anaitwa nani? Purity. Mimi huyu mtoto aliniambia the things ambaye rais amefanya in those 2 years. Na hiyo ni mambo ya agriculture, maziwa ikaenda, coffee pesa inapatikana kwa wingi. Ukiangalia vile mnaambiwa, na nikamuuliza ni bags ngapi, hakuwa anajua sana, lakini akajua mahindi penye alikuwa anatoa eka gunia 5, sasa kwa hiyo shamba inatoa gunia karibu 10 ama 12. Tupigie huyu June makofi. Na ni kwa sababu wako nikauliza mwalimu wao ni nani. Nikaletewa mwalimu mwingine hapo. Yule nikamuuliza watu hii school fees yao ni nini? Nikaambia mimi na nitalipa school fees yao, na nikaambie Ruto kuna kasichana nilikuta kule kanajua ya kwamba umeimprove mambo ya agriculture. Si namna hiyo? Kwa hivyo mwalimu, tukitoka hapa ninalipa. Unajua nilikuwa naitisha June, wakakuja wakiwa wawili. Sasa kwa sababu wamekuja wawili nifanye nini? Susan, unajua unafikiria Wakarura, wacha kujifanya unisikii. Susan, wacha kujifanya unisikii. Unajua unafikiria wewe peke yako ndio uko na mbegu ya kutoa mbili. Hapa iko na iko wale wa zamani. Si wako hapa? Kwa hivyo mimi kama David Gikaria, na nitaambia Rais William Samoei Ruto, kuna wasichana ambaye wanasema umelete mambo mengi, lakini ile wanakumbuka ni kwa sababu ya kilimo. Tunaelewana ya kwamba maziwa bei imepanda, kahawa juu, nini juu, ile ingine, alafu bei ya chakula inafanya nini? Inaenda wapi? Kwa nini sisikii kutoka kwa watu ya Rongai? Bei ya chakula inafanya nini? Kwa hivyo mimi nitalipa, nimepewa bili ya 30,000 shillings. Nitalipa. Asanteni na Mungu awabariki. Tuwapigie makofi kwa kujua. Sasa hawa wasee wamekaa mbele yangu, lakini wacha nitafika kwenu. Sasa twende, mimi nimekuja hapa, hebu weka ile mziki ya Kikale kidogo. Nilikuta majamaa, alikuja akatuambia, oh, Weta waliongea na rais wakasainiana, akapewa nini speaker, sijui nani akapewa speaker ya Senate. Tukamuuliza, je, na sisi wa Kikuyu mliandikania na Ruto? Akasema hapana. Lakini alitimiza ile vitu alipromise. Akasema eh. Na akasema kila kitu. Wewe kama Mkenya wa kawaida utatrust nani? Yule mumeandikania anatimiza, ama yule hamjaandikania lakini anatimiza? Utasikiza wewe, utakubali nani? Utatrust nani? Si ni yule hamjaandikania? Kwa hivyo Ruto, hawa nilipouliza akasema aliwapatia kila kitu. Kitu ya kwanza akatuambia atatupatia waziri. Hatujawahi tangu 1963 hatujawahi pewa waziri hapa Nakuru. Tukapewa. Kitu ya pili akatuambia nitawapatia ma PSS watatu. Tayari tuko naye PS wa kwanza ambaye anatoka hapa kwangu, ambaye ni yule wa housing, huyo mwingine ni wa environment. Ama mwajui wa environment ni nani? Sema nikupiga dhao. PS, niangalie mimi. Eh? Ati Amara. Wewe umetoka Tanzania ama Kenya? PS wa environment ni nani? Over and above that ametupatia zaidi ya madirekta karibu 30. Nikisoma hiyo majina hapa mpaka hapa kwenu kuna ma CSS directors ambayo wametoka hapa Rongai. And I want to say asanti sana kwa rais wetu. Hebu tupigieni rais wetu makofi kwa kutupatia. Na hiyo hawa waliniambia hawa watu ya bottom up singers, si ndio? Haya kuja hapa nikupiga kitu. Utaenda ukihesabiaga mbele. Sasa twende kwa upande wa vijana. Lakini kabla sijafika kwa vijana, wacha huyo mtu yenyu jitu akuje hapa. Wapi huyo? Ako wapi? Alipata ai ai ai. Ah. Yaani wewe umekubali tu kuwa Benten. Eh? Ati yeye anasema anataka ati, unajua kudansi? Eh? Hata kidogo. Hata ukijaribu. Eh? Hebu tujaribu. Anasema umwekee mali safi, sijui. Eh? Unajua kukatika? Hata kidogo. Unajua, wacha niwaambie. Unajua Kadhambi ako man solo sahi. For the last 1.5 years, kitu kama hiyo. Sasa joto kwa mwili inawasha kuwasha. Moto juu ya moto. Sasa amekosa mahali ya kutolea hiyo joto, si ndio? Amepata mtu hajapata? Na lakini nikwambie, ujitayarishe. Unajua ujipange pia. Usione ati amekuja tu hivi na urefu. Amekuja na kila kitu yake, si ndio? Si ndio? Umekubali? Eh? Eh? Kabisa. Umekuja na kila kitu.
Kabisa. Kabisa.
Anasema amekuja na kila kitu. Sasa wewe Kadhambi, sijui kama naona kama utaweka daktari hapo karibu. Akae hapo area. Huyu jamaa nilikuwa najaribu naona kama bawa kwetu ni ameshika, lakini mimi nakwambia, and I want to tell you people of Rongai, huyu boy kutoka saa hii, huyu anaenda kutrend vibaya sana, anaenda akiendaga. That one I can assure you. Na si hiyo peke yake, yeye ni mtu ya tuta mama kabisa.
Hebu sema.
Two term.
Umesikia hiyo sauti Kathambi? Hiyo ni kionjo tu, hajatoa sauti. Umesikia amesema nini? Huyu mimi na Susan tutafikisha yeye mpaka kwa rais. That one I want to assure you. Alafu kutoka hapo aende akienda, si namna hiyo. Kila mtu unajua ako na talanta yake. Sasa huyu ako na talanta, na vile mimi nakubaliana na Chebor. Hata mimi nilikuwa namwangalia hivi, niko na kasichana lakini kameolewa na Muislamu. Kama kangekuwa kajaolewa, hii mbegu imetosha. Yaani hakuna mbegu ingine. Eh? In fact, nikupe idea. Ni unaweza train naye. Wewe sema tu unaweza anza kuuza mbegu. Uone. Wale utaona watu wenye watapanga line. Utashangaa. Hata lakini sasa ni lazima huyu jamaa nilipomuuliza, wewe unajua Ruto amefanya nini? Akaniambia, mimi najua nimekaa hapa na nimeona na sinanga mambo mengi. Lakini nikimwangalia Ruto peke yake kwa upande wa michezo, amefungua, kuna stadi amejenga inaitwa Talanta. Huyu ameniambia hiyo peke yake imetosha kwa Ruto kwenda, na si hiyo peke yake. Zamani mkimbiaji akikimbia kama hao wale wa mama, yule mama nasikia watu hii walishinda madhahabu. Mtu akitoka saa hii milioni yake 5 amewekewa. Kweli ama si kweli? Hivyo ndio huyu ndugu yangu ameniambia. Si Ruto anafanya kazi ama hafanyi? And those are the things ambaye tunasema over and above. Huyu nilipomuuliza akatuambia digital jobs. Hata yeye anajua ni ile tu ana laptop na kompyuta. Sasa uende ukaitishe Ruto. Kwa sababu kwa mjadala ya mambo ya kazi, wachana na mambo ya kazi kwa vijana. By the way, nikupige dhao. Leo Ruto ameanzisha kitu leo. Nina watoto wangapi ambayo wanaenda kufanya hiyo kazi leo? Leo wengi wangapi? Sikiza. Ni it is in thousands. Sasa wewe ukijua tu saa hii, ukijua tu hiyo namba na kupea hiyo pesa equivalent saa hii. Eh? Huyu amechoma huyu. Ati anasema ati 1 million. Eh? Wewe sikukuuliza lakini umejua, sivyo? Lakini siwezi kukupatia hiyo. Wewe utaniona pale kando nikupige 5,000. Yule kijana Ruto saa hii ametoka kuzindua kazi kwa vijana. Over and above mambo ya housing, mambo ya nini, 25,000 jobs kwa vijana wetu. Tunakubaliana? Kwa hivyo huyu naye aliniambia iko na anaitwa Samson, na by the way hujajua, mimi nasema hivi, ni mimi nitaomba kiatu ya huyu jamaa. Yaani tu kiatu. Wife yangu kama waga ananipiga chenga saa zile nimeenda bunge. Unajua naweza enda bunge alafu labda kuna mtu anatembeaga. Hizi viatu za Samson nitawachaka tu kwa mlango hapo. Ndio huyo jamaa akikuja akikuta hizo viatu, anajua akikuta kwa hiyo nyumba kinaumana, si ndio? Kwa hivyo wewe unipatie hii viatu, hii ni ya kuweka kwa mlango. Hapo tu ndio mtu yote ambaye anataka kuja kuvizia mti yangu akikuta njumu peke yake anaondoka, sivyo?
Mimi
Eh? Kwa hivyo huyu mimi nilipomwambia, kwa sababu na nilikwambia Kathambi. Haya, mtu ya Kathambi. Umekubali? Eh? Yaani haraka haraka tu hivyo. Yaani hata hakuna story. Eh? Hii imeenda. Huyu nilipomuuliza hizo 25,000 jobs na huyu kijana ule wa nyumba amepata. And those are the things. Ruto anafanya kila kitu. Sasa my brother, oh, wewe ni kijana wangu. By the way, Kathambi, unajua hukujua ako na miaka ngapi? Ako na miaka ngapi? Ah, hiyo ni siri yenu ya boma. Aliniambia huyu kijana, mimi nakupiga 10,000. Hii ni yako. Sawa?
Ni noma si noma.
Na tukitoka hapa tunaenda na wewe. Wewe tumekupropose mimi na governor, unataka kumuongeza ingine 10? Ama wewe uko na vitu vingine utampatia pesa? Ako na vitu mzuri kuliko pesa. Ndio anasema. Kwa hivyo niseme asante sana Samson. Sawa sawa? Haya tuketi. Kesho ndio niondoke, sivyo? Unajua mimi, haya watu ya Rongai tutulie tu. Bado anaenda tu pale pale. Haki ya Mungu umeenda kweli. Eh?
Isipokuwa hapa iko watoto, ningewapatia story ingine, lakini iko watoto. Sasa siwezi peana story kwa sababu hiyo story ni mtu alikatwa mkono. Sasa ukikatwa mkono hapa unajua inabaki, wacha niwachie hapo. Kwa hivyo sitasema ya mwisho. Tuseme kuhusu rais wetu. Wewe kama Mkenya wa kawaida, 2.5 years. Can you compare yule mtu ako job 2.5 years na mtu amepiga miaka 10? Utaweza kucompare hiyo kweli? You can imagine Mwai Kibaki akapiga miaka yake ngapi? 10. Ndugu yetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta akaenda miaka ngapi? Kwani iko haja ya kubagua huyu kijana wetu? Kuna haja ya kubagua yeye? Watu ya Rongai nawauliza, kuna haja ya kubagua huyu kijana wetu? Unajua niliona ule MC hapa na ninakubali. Hebu tufanye namna hii mbili mbili. Hebu tusalimiane, tusalimiane mbili mbili. Tunasema William Samoei Ruto 10 bila nini? Unajua nilienda madha mwingine, tulikuwa na wewe governor, unakumbuka? Mama ambaye amefaidika na SHA akakuja akasema mi SHA ilinilipia 280,000 kama mimi ni mgonjwa. Na mimi nasema William Samoei Ruto 2 times. Akawacha term, sasa akasema 2 time. Sasa si one time, ni 2. Sasa huyo na nataka kuambia, our president has been there for only 2 years, 2.5 years. You cannot compare him na mtu amepiga miaka 10. Kweli itakuwa very unfair. Na kama mlimsikiza juzi, alisema the naysayers might think he is mad, but how he thinks they are wrong. And in actual sense they are. Iko mtu mmoja hapa anatembea, hana agenda. Kazi yake ni nini? One term. Kazi yake ni nini? Si anasema tu one term, kusikiza ground. Hii ground utaisikizaje? And I want to tell you by the way, na sisemi kama vile msichana mwingine alisema, Ruto will be elected for his second time kwa sababu ya kazi yake. That one I want to assure you. That one I want to assure you. Kwa sababu ya kazi yake atachaguliwa nini? Tunaelewana? Kwa hivyo vijana, asanteni kwa vile mumetulia. Mungu awabariki. Nimechukua muda kwa sababu mimi ndio chairman wa hawa wote ambaye wanakuja hapa. Mimi ndio chairman wa elected leaders kutoka Nakuru County. So ninachukua nafasi kidogo, ndio unaona hata Chebor lazima nitii kwa sababu tunakuombea 2 terms, sivyo? Tumekubaliana, tunasema Chebor, Mama Governor, Madam Chelule, na je, rais wetu William Samoei Ruto, tunasema nini? Asanteni sana. Ninataka tu kusema ya kwamba kidogo tu unipe tu dakika moja, kwa sababu mimi ni mtu ya sports. Mimi naitagwa David Gikaria ama TM, team manager. Nikatoka hapo nikaitwa baba yao. Sasa tena nimetoka kwa baba yao, mimi naitwa Mzae. Tunaelewana? So ukiniona sema Mzae amefanya nini? Mimi nilipokuwa napita hapa nilikuta kijana hapa wa sports, akaniambia angependa kusema jambo kwa niaba ya vijana kwa michezo. Hebu tupande hapa, ako wapi? Nani anaongea kwa niaba ya vijana? Ni mmoja tu, ndio niweze kumaliza, alafu nirudishe mic.
So Wanarongai hamjambo, tuone vidole ya two terms, two terms pale. Asante sana Bwana Gikaria kwa kutupatia hii fursa. Wakati ulikuwa unapita tulikueleza maneno ya sports. Team ambayo inacheza hapa kwa hii uwanja inaitwa Mercy Njeri, na pia kuna team inaitwa Kiamunyi Olympics. So wakaweza kurequest kwa sababu hiyo team ya Mercy Njeri inacheza Rongai sub county, na kwa hiyo sub county wako na mambo ya kufacilitatiwa maneno ya na kila kitu. Na Bwana kushukuru, tunaona basi hapa, hii basi itakuwa inasaidia hizi team kuenda games. Mpige makofi wa jameni. So na mimi nikimalizia kama kijana Gen Z ninasema hivi, Madam Governor, iko mtu alikuwa hapa analeta maneno mingi, ati anasema amesikiza ground.
Unakumbuka Simon Peter alifanya ile maneno akakata hiyo masikio, na hiyo hatutaongea zaidi. La pili, nikimalizia, ninasema hivi, walikuwa wanasema maneno ya one term. One term namna gani? Yeye ndio one term. Alikuwa mbunge wa Mathira for one term. Iko mwingine alikuwa vice president for one term. Iko mwingine hatajui jinsia yake, anaitwa Eugene. Yeye alikuwa waziri for one term. Hao maneno yao ni one term. Na governor umebarikiwa kwa sababu wakati ulienda pale ukatuletea watoto wawili, tunajua wewe ni tu. Kama bunge imeamua, kama mbingu inasema, nikimalizia mnisikize vizuri, what God has blessed no man can curse. Governor, wewe ni tu, mbunge hapa Rongai ni tu, Gikaria incoming senator ni ngapi? Asanteni sana, na Rais Ruto pia ni two term. So tunaomba hao wetu wa Mercy Njeri waweze kusaidiwa ili wasihangaike maneno ya mpira. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tupigie huyo kijana makofi. Mimi kule mtaani niko na timu inaitwa St. Joseph's na tuko juu kiasi. Kwa hivyo wewe jitayarishe next week on Sunday. Next week on mimi naleta pea mbili ya jezi hapa. Gavana ameniambia anapeana viatu 10 ya mpira. Juu nilipata haka kitu mapema, sivyo? Alafu hiyo mambo ingine mimi najitolea tena. Si muko kwa sub county? Ni ligi gani hii ya Francis Oliele? Mimi niko hapa nitawalipia registration ya mwaka huu. Tunakubaliana? Tumekubaliana. Kwa hivyo hawa vijana wako sawa. Asante sana. Nimalizie kwa kusema kale kasichana ka spoken word kalinijaa sana. Kale kalikuwa kakakutuambia hakataki kiss, kanataka kiss. Unaona iko tofauti ya kiss na hataki sijui fomu ni kalamu, sijui alikuwa akisema, sijui ambiwa akalie hapa, yeye hawezi sikumbuki, lakini nilikuwa napata idea ya kwamba msichana wa kike yeye amechanuka. Sasa sijui kama uko na spoken word hapa ya mwanaume, ya spoken word ya mwanaume, ya spoken ya mwanaume. Ah, huyu ana ya spoken word ya wanaume kuja nako kasichana nikatafute nikapige ngiri 5. Spoken word, spoken word. Uko naye? Hebu nisikie. Wachana naye.
Yeah. Umeijiuliza nani mwenye jua na giza, mwenye siku yako hutimiza hata kukiwa na giza? Si unaona ni
Haya, tumpigieni makofi. Hata yeye anapata ngiri 5, sivyo? Enyewe mimi nimeona kumbe, mimi nilikuwa nafikiria huku ni ocha, kumbe watu wamechanuka. Asante sana Mheshimiwa Chebor, Mungu akubariki na tuendelee hivyo hivyo. Si tumekubaliana Madam Governor ni two term na rais wetu na huyu jamaa amesimama hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Simupigie makofi Gikaria.